Nishachoka Soni, nishachoka.
Sasa wapi mama?
Naondoka.
Eh?
Wewe nimekupa pesa ya mafuta leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi leo? Ona anapopauka mtoto wa watu.
Lakini mwanzo mbona maisha yalikuwa vizuri tu.
Sinawili kwa chakula, sinawili kwa mafuta, sinawili kwa nguo. Ulinikuta hivi?
Ni kweli lakini
Nataka pesa. Umenielewa? Nataka pesa.
Kwani kosa langu mimi ni nini? Mbona mwanzo nilikuwa tajiri tu. Umaskini wangu ndo anifanyie hivi mimi? Kazi ilikuwa kubwa sio poa kaka.
Ila kazi yangu sishaenda fresh.
Kazi yako fresh japo mavi ilikuwa imejaa sana juu kule. Nikaamua nisafishe hadi ndani kabisa.
Basi usijali bwana.
Sasa mbona 2000 kaka?
Ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Kazi kubwa ile pale kaka. Mwenyewe umeona mimavi kibao imejaa paka juu kule kweli.
Basi nirudishie 2000 yangu nikugee 5000 yako. Na uondoke na nguo zako zile zinazonuka mavi. Watu wa kushangayo.
Basi poa, hata hii bwana bro mimi inanitosha. Shukrani sana. Sema kama siku nyingine bomba likijaa mavi pale, we niite tu mimi fresh na kuja kusafisha kaka.
Basi usijali, nitakupigia. Si namba yako si ndio hii ya?
Hiyo namba mke wangu utakuwa unapiga tu kule, mimi simu sina, nishaiuza.
Basi poa, usijali bwana.
Poa poa kaka.
Tupo pamoja.
Shukrani sana bwana.
Sawa.
Siku bomba lingine likipasuka la mavi we niite tu mimi fresh napiga kaka, usiwaze.
Poa, usijali.
Pesa.
Umenifuata mpaka huku. Mimi nachotaka kusikia ni story ya pesa tu hapa. Umenifuata mpaka huku kufanya nini?
Mbona unakuwa mkali mama? Mi katika pambana pambana zangu za leo nimeforce michongo yangu navyojua mimi. Nimepata hela kidogo.
Hichi 2000 kitanisaidia nini mimi?
Yaani mamtu ungejua jinsi gani nilivyopata hii 2000 basi usingekiita 2000. Ungeliita li 2000 liloshiba. Ila nimetafuta kwa uchungu sana. Leo hii unakuja kukiita 2000 kweli?
Una bahati tu nilikuwa nina shida na hii pesa. Ila sivyo nisingechukua hichi 2000 chako.